Atawavuta kwake siku ya leo, kwa sababu tunamuinua Bwana asifiwe. Kwa tunaposema uinuliwe, imba tu kwa moyo, mtumishi wa Mungu. Uinuliwe Bwana jioni ya leo, uinuliwe Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Uinuliwe Bwana, uinuliwe,
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana,
heshima, heshima
heshima twakupa wewe. Uinuliwe Bwana,
uinuliwe,
uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana,
heshima,
heshima utukufu twakupa wewe. Uinuliwe Bwana,
uinuliwe,
uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana,
heshima,
heshima utukufu twakupa wewe. Uinuliwe Bwana.
Tumchezee Bwana sasa namna hiyo, taratibu tu namna hiyo. Haleluya.
Kuanzia umri wa miaka 2 kushuka chini wauawe watoto wa kiume kwa sababu ya Yesu Kristo. Sembuse mimi na wewe, kusudi ulilolibeba usipitie vita. Yesu alipitia vita kwa sababu ya kusudi alilolibeba. Yesu wa watu wamezaliwa, hana hata ana miezi kama 3, lakini shetani anamtumia Herode kumuua, kuua watoto wote. Wale watoto wamekosa nini? Kwa sababu ya kusudi walilolibeba. Kwa hiyo unapoona vita kwenye maisha yako usiogope, kwa sababu Yesu mwenyewe alipitia hiyo vita. Kwa hiyo wanapotafuta kuua hawatakuona kwa jina la Yesu Kristo. Hata Musa mwenyewe, kipindi cha Musa, Musa alikuwa amebeba kusudi la kuwavusha wana wa Israeli, lakini angalia vita iliyotokea, watoto walikuwa wanauawa, watoto wa kiume waliuawa, lakini Mungu alimlinda Musa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambapo kulingana na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, tambua kuna vitu utavipoteza kwa sababu ya kusudi lililobeba. Wakati mwingine unaweza ukapoteza vitu vyako vizuri sana, unaweza ukapoteza hata heshima yako, unaweza ukachafuliwa hata jina lako kwa sababu ulichokibeba. Kwa hiyo Musa na yeye kipindi chake, yani kwenye ulimwengu wa roho ni kusudi alilolibeba. Kwa hiyo watoto wa kipindi cha Musa walichinjwa wote, ila mama yake na Musa akamchukua Musa akamweka kwenye kimtumbwi, akamweka baharini kwamba asimuone mtoto wake akifa. Lakini cha kushangaza, hao ambao walikuwa wanataka kuua kusudi la Mungu ndani ya Musa, hao hao ndio waliomlea katika jina la Yesu. Nami nakuombea kwa Bwana, wanaotaka kuua kusudi lako wakalilea hilo kusudi kwa damu ya Yesu. Wanaotaka kusudi lako life watakesha wakikuombea oroposaka, Mungu akakutunze na ile neema ya Bwana ikakufunike. Wanapotaka kuua kusudi la Bwana, oh, akakutunze nyumbani kwao, wakuletee na sadaka, wakuletee na uvumba, wakutunze. Wanapozani wamekuua, kumbe ndio wameongeza spidi. Oh, songa mbele, usikate tamaa. Hata kipindi cha Musa alikutana na vita. Hiyo vita si kwa sababu yeye ni mzuri, hapana, ni kwa sababu ya kusudi. Yesu alikuwa anataka kuua watoto wale wote, waliua watoto wa watu. Ndio maana ukisoma mistari ya chini anasema kilisikika kilio Rama, wasikubali wamama wasikubali kufarijiwa, maana kila mama mwenye mtoto wa kiume aliuawa kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo mtu mmoja aliyebeba kusudi anaweza akagharimu maisha ya watu wengine. Ndio maana ni vyema sana kumwombea mtu aliyebeba kusudi kuliko kupigana naye. Ni wengi wanaweza wakaanguka kwa sababu ya mtu mmoja aliyebeba kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio Herode kuleta vita, wale watoto wote wasingekufa. Kama kipindi cha Musa wasinge Farao, Sijui ni Farao, sijui ni nani. Kama asingeinua vita, wale watoto wengine wote wasingekufa. Kwa hiyo wabeba kusudi ndani ya kanisa wakiletewa vita, uwe na uhakika watu wengi watagharamikiwa, watu wengi maisha yao yataharibiwa, na wanaweza wakapoteza kila kitu kwa sababu ya mtu mmoja aliyebeba kusudi la Bwana. Kwa hiyo ukigundua kuna mtu amebeba kusudi la Bwana, ni bora kukesha kumwombea na vita isiwe juu yake, kwa sababu inaweza kugharimu watu wengi zaidi. Mungu anachoangalia ni kusudi la Mungu ndani yake na sio kwa watu. Hata wewe umebeba kusudi la Mungu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Yesu hapa amebeba kusudi la kukomboa ulimwengu. Hao watu wanapambana na kusudi, sio Yesu. Jamani, Yesu si alipandishwa kwenye punda, anapelekwa kwenye hori la ng'ombe. Watabiri au shetani anachogundua ni kuona nyota. Kwa hiyo akiona nyota anagesi kwamba huyu mtu atakuwa ameitwa kwa kusudi gani? Mbona nyota yake inang'aa sana? Kwa hiyo wanaanza kufuatilia nyota, wanafuatilia nyota. Kwa hiyo ukiona unapitia magumu, dada yangu, umebeba kitu kikubwa. Ukiona mapepo yanakutesa, tambua umebeba kitu kikubwa. Kuna watu wanawadharau watu ambao wanaangukaga mapepo kanisani, ila mimi hata siku moja sijawahi kuwadharau kwa sababu sio watu wa kawaida katika jina la Yesu. Unajua kazi ya mapepo, kazi yao nini? Kazi ya mapepo ni kulinda kusudi la Mungu lisitokee. Kwa hiyo mapepo ndio maana yanakaa ndani ya mtu kulinda kusudi lisije likatokea. Nami kwa jina la Yesu hayatakaa mapepo hapa. Utalindwa na nguvu za Bwana, utalindwa na nguvu za Bwana. Kuna watu wengine mko hapa, mizimu ya kwenu inawalinda, inawalinda ili msije mkatimiza makusudi ya Mungu yaliyoko ndani yenu. Lakini leo tunapindua kwa damu ya Yesu, ulindwe na Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Tumechoka. Twende jambo la pili. Jambo la pili, andika. Shetani, jambo la pili analolifanya, huwafanya watu watembee nje ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo shetani anachokifanya cha pili, cha kwanza ni kugundua kusudi. Akishagundua anawafanya watu watembee nje ya kusudi la Mungu. Shetani ana shida na maombi unayoyaomba, hata yeye ni mwombaji. Shetani ana shida na kufunga kwako. Shetani ana shida ukitembea kwenye kusudi la Mungu. Kuna mtu amenielewa hapa? Shetani ana shida na unavyoabudu, lakini shetani ana shida ukiabudu katika kusudi la Mungu. Shetani ana shida ukihubiri. Shetani ana shida na maombi yako, lakini ana shida na yule mtu anayehubiri ndani ya kusudi, anayeomba ndani ya kusudi. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kuwafanya watu watembee nje ya kusudi la Mungu. Ukitembea nje ya kusudi la Mungu, anajua wewe ni hasara tu. Natamani kila mtu akatembee ndani ya kusudi la Mungu. Biblia inasema hivi, Ayubu 30:12. Ayubu 30:12 anasema, kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Elia Bujo, mchore hivi. Simama pale. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya Mungu ni ya kunyoka hata kama utapita kwenye miba. Bwana Yesu asifiwe. Elia njia yake ya kufikia ni hapa alipotengenezewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Kwa mkono wangu wa kuume. Mkono wako wa kuume ni upi? Kulia, ndio huu. Huinuka kundi. Amen. Huisukuma miguu yangu wapi? Kando. Na kunipandishia njia zao za nini? Za uharibifu. Elia watu wanaenda kwenye kusudi. Anatembea kwenye kusudi, wanainuka kundi, anainuliwa marafiki. Ni Bwana Yesu asifiwe. Husukuma miguu yangu kando. Unaona ameshatoka kwenye kusudi. Alafu na kufanyaje? Na kunipandishia njia zao za nini? Njia zao za nini? Elia, Twende huku kwenye mpira. We nenda tu, wala usijali. Sasa Elia yuko pale. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona Elia ametoka nje ya kusudi la Bwana. Elia anaendelea kuimba, Elia anaendelea kuomba, Elia anaendelea kulia na Bwana, lakini yuko nje ya kusudi la nani? Yuko nje ya kusudi la Mungu. Haya, Biblia ndio maana inasema hivi, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka. Sasa Elia akija akikumbuka kuwa ameanguka, anaanza kulia kule. Elia anaanza kuomba toba, anaomba toba, Mungu anamsamehe, ila yuko pale pale. Kuna watu ambao tuko hapa, kuna dhambi inakutesa kwenye maisha yako, na kila unapotubu unaona kusamehewa, ila unarudia. Kuna tabia inayokutesa, umefunga na kutoa sadaka, umeomba na kuomba, lakini baada ya siku kadhaa unarudi pale pale, unaitenda ile dhambi au ile tabia kama kawaida. Unajihukumu sana, unajichukia sana, unatamani atakufa. Unaamua kufunga na kutoa sadaka kubwa, hata nusu ya bumu lako, ukiamini ya kwamba Mungu anaweza akakusaidia, lakini baada ya wiki mbili tatu unaanguka tena. Sikia nikwambie, mtumishi wa Bwana, uko mbali na kusudi la Bwana. Kwa hiyo Elia akiomba toba, Mungu anakusamehe. Akikusamehe, watu wengi tunabaki pale tulipo. Kwa hiyo kwa vile uko nje ya kusudi la Mungu, shetani ni rahisi kurudi kwako, ila ukikumbuka ni wapi ulipoanguka ukarudi, Elia rudi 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 mpaka hapa. Elia akiomba toba akirudi mpaka hapa, hiyo dhambi haitakaijirudia ndani yake tena, hiyo tabia haitakaijirudia ndani yake tena, hayo mateso haitakajirudie ndani yake tena. Baada ya kuomba toba hapa, ataanza kwenda hivi na sio vile. Fanyia kazi, utakuwa na ushuhuda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili anasema shetani huwafanya watu watembee nje ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza shetani anachofanya ni kujua kusudi lako. Jambo la pili ni kukufanya utembee nje ya kusudi la Mungu. Ndugu yangu, uwe unaomba, uwe unahubiri, uwe unaomba, ukiwa nje ya kusudi la Mungu ufiki. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi lako ni kufika Sieta 4. Wewe upo Jasi. Yaani uko Jasi unashuka hivi, Sieta 4 niliambiwa ni huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unaendelea kuomba lakini uko nje ya kusudi. Sasa shetani anakuangalia tu anacheka kwa sababu maombi yako si valid mbele za Bwana. Ila maombi yanakuwa na nguvu pale unapokuwa kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapokuwa kwenye kusudi, maombi yako yanakuwa na nguvu. Ndio maana kuna watumishi wengi ambao wanajiuliza, mbona mimi naomba sana lakini matokeo hayatokei? Wako nje ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ukiomba uanze kuona matokeo hapo hapo, ujue uko kwenye kusudi. Ila ukiomba ukiona matokeo huyaoni, pengine unamwombea mtu huoni matokeo, uko nje ya kusudi. Tafuta kurudi kwenye kusudi la Bwana. Shetani haogopi maombi. Shetani anaogopa mtu aliyeke kwenye kusudi, aliyebeba kusudi na aliyeko ndani ya kusudi. Huyo mtu anamwogopa hata kama aombi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na watakukimbia kwa sababu uko ndani ya kusudi. Kusudi linalinda hata kama hujaomba. Kusudi limlinda Yesu hata alikuwa hajaomba. Kusudi limlinda Musa hata kama hajaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ila shetani akiondoa kusudi la Mungu ndani yako, shetani anapata nafasi. Hadi ule wa 9. Neno la Bwana linasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua zilizoandikwa. Tumikia kusudi la Bwana, na huko tunateseka. Ukija ukifuatilia mtu ambaye ameandika au amehubiri kwa uchungu mkubwa, wa kwanza ni huyo ambaye alibadilishwa jina akaitwa nani? Paulo. Hakuna mtu aliyepiga injili kama Paulo. Paulo alihubiri mpaka akasema watu wasioe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye ndo aliandika yeye, wala sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bora msioe. Na yeye ndo akasema nayafananisha mambo yote kama nini? Haya. Kwa nini? Ni baada ya kurudi kwenye kusudi, akaona raha iliyoko ndani ya kusudi, akagundua kwamba kumbe kule nilikuwa nateseka, kumbe kule nilikuwa naishi maisha ya taabu, kumbe mimi niliitwa kwa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa anahubiri kiasi kwamba alikuwa anapigwa ajali. Hakuna mtume ambaye amepigwa kama Sauli. Sauli amepigwa fimbo, lakini alikuwa ajali. Anaambiwa na Roho Mtakatifu. Yaani fikiria mtu mpaka anakatazwa na Roho Mtakatifu asiende kuhubiri, lakini anaenda, anapigwa nusu kufa, mpaka anatolewa na nje na kikapu kile, kikapu anashushiwa kwa nje. Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anahubiri kiasi kwamba anataka anakufa kesho. Kwa nini? Ni baada ya kukaa nje ya kusudi muda mrefu, akaingia kwenye kusudi akiwa amechelewa. Usikubali kuingia kwenye kusudi ukiwa umechelewa. Simama kwa miguu yako. Nadhani tutaishia hapo kwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusogee tu hapa karibu, tusimame tu upande huu, pate maelekezo mafupi hapa. Sitamani uishi nje ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani Mungu akupe neema ya kujua kusudi lako mapema, kwa sababu ndugu yangu, unapokaa nje ya kusudi la Mungu muda mrefu utateseka. Na wengine pengine huko kwenye mahusiano ambayo ni nje ya kusudi la Mungu utateseka mno. Nataka nikusaidie tu kitu kimoja. Sikukatazi kuwa kwenye mahusiano, sikukatazi. Ila ukiwa na mahusiano na mtu na mnagombana kila siku, sio kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nyinyi mmekuwa maisha yenu ni kugombana, ni kugombana, ni kugombana, ni kugombana kupita kawaida. Najua kweli kuna kugombana, kurekebishana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu ametoka Kigoma, huyu ametoka Manyara. Kwa hiyo mpaka hizo tabia ziwe sawa sio kirahisi. Lakini ukiona mnagombana sana sana sana, sio kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ruhusu Mungu aingilie kati, akutenge mbali na huyo mtu kirahisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ukiishi na mtu ambaye sio kusudi la Mungu kwenye maisha yako, hamna rangi utaacha kuona. Hata kama ana Range Rover, ana magari, ama ana manini, fuatilia tu. Watu wana kila kitu, lakini maisha wanayoyaishi unajua mwenyewe. Tafuta sana kukaa kwenye kusudi la Mungu. Alafu ukiona upo nje ya kusudi la Mungu, toka kwa haraka. Kuna watu wengi ambao umeanzisha kitu, sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananiambia hapo kwenye mahusiano. Umeanzisha mahusiano na mtu, hauna amani hata siku moja. Yaani ukimwangalia unahisi kama ni mchawi mchawi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakaza, unavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukimwangalia unahisi mbona kama Delila huyu. Yesu asifiwe. Lakini unakaza. Omba neema ya Mungu ingilie kati. Omba neema ya Mungu ingilie kati. Kwa sababu unaweza ukawa ndani ya kusudi, ila ukipata mtu ambaye yuko nje ya kusudi hamwezi mkatembea. Ni aidha mmoja akubali, asipokubali moto utawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo Ninatamani tuende mbele za Bwana tukamwambie Mungu, ninarudi kwenye kusudi langu. Haijalishi ninajua kwamba nipo kwenye kusudi, haijalishi sijui, leo narudi katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa mkono wangu wa kuume. Kwa nini mkono wa kuume? Kwa sababu mkono wa kuume ndio wenye nguvu. Kwa hiyo ule upande wako wenye nguvu ndipo anapoinuka adui kukusukuma. Si kama mtu ameelewa hii sentensi kwamba kwenye kuinuka kundi kwa mkono wangu wa kuume, maana yake mkono wenye nguvu wa kwangu ni huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa huu mkono wenye nguvu ndipo adui anapoinuka, maana yake kwenye eneo lako lenye nguvu ndipo adui anapoinuka, anakusukuma kando ili utoke nje ya kusudi la Bwana. Kwa hiyo ukiwa nje ya kusudi la Bwana utakutanishwa na watu ambao wako nje ya kusudi la Bwana, mtakuwa wote mko nje ya kusudi la Bwana. Ukiwa ndani ya kusudi la Bwana, kama huwezi kukutana na mtu asiye kusudi la Bwana, atatoka mwenyewe. Sikudanganyi. Kwani ni wangapi wametoka kwako? Wenyewe tu. Ni mmoja, unajua mwenyewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu ambao nimeweka urafiki wa karibu, namwambia kuishi na mimi sio rahisi kama unavyofikiria. Cha kwanza, vita unaiweza? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza vita? Kwa sababu vita niliyoko nayo kwa mtu ambaye hajasimama, nikikupa tu siku moja umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vita aliyoko nayo huyu mimi siiwezi, anaweza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamwambia mtu vita nilionayo unaweza kuibeba? Kama huwezi mama, tuonane mile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi la Mungu ndani yako litakuchagulia mtu gani unaweza kuwa naye. Je, anaweza kukusapoti au anaweza kuua ulicho nacho? Anaweza akakutana na upinzani akakwambia kama baba ndo hivi basi hakuna kwenda kanisani. Mimi babangu ni mwinjilisti na hakuna mtu ananyanyasika kama baba yangu. Wachungaji, Mungu anawaona. Yesu asifiwe. Baba yangu anabeba vyombo, yani yeye ndo kwaya, yani generator anabeba, yani ni kubeba, unakuta beba speaker hivi. Vijana wapo, anawabebea na makwaya yote hapo. Mziki ukikata, mchungaji anasimama. Mwinjilisti, mbona mziki umekata? Mafuta generator, mbona ana mbele ya kanisa. Mama siku moja akavumilia akasema, baba mimi siendi tena kanisani. Yesu asifiwe. Akawa haendi kweli. Siwezi nikafa kwa pressure. Kipenzi changu kina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alimuonea. Unajua mama alifanyaje? Aliomba maombi magumu. Yule mchungaji aliparalyze. Chezea kipenzi cha mtu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi yani babangu anyanyasike bora mimi unyanyase. Hata utambikia hapo chini kwa damu Yesu, nitatafuta hela hata kwa kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona mtu anapitia mazingira magumu. Wakati mwingine mtu wako anaweza akakukatisha tamaa. Baba kama ndio hivi si Bwana, uturehemu Bwana, tunaomba toba. Wakati mwingine Bwana tumekuweka nadhiri tujaziondoa Yesu, lakini siku ya leo tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya viongozi wa kanisa, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya mipaka ya Tanzania. Mungu tunaomba rehema, makusudi ya watumishi wako yanaharibiwa, kusudi la watumishi wako, kusudi la masomo yao Mungu linaharibiwa, lakini leo tunakuja kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Yehova. Mungu.
Usinyamaze kwa ajili yetu Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya makusudi tuliyo nayo Bwana, kama watu wako Mungu wetu, tunaomba toba. Peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana, tumekata tamaa, tumevunjika moyo, tukaacha kusudi lako, lakini leo Bwana tunaomba rehema, tunaomba rehema, Bwana, tunaomba rehema, Bwana, tunaomba rehema. Kumbuka rehema Bwana, utusamehe Mungu wetu, utusamehe Bwana, kusudi lako kwenye maisha yetu Bwana likatokee, kusudi lako kwenye maisha yetu Bwana ukafanye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tunakuja mbele yako, tunaomba makusudi yetu, tunarejea sasa kwenye makusudi ambayo wewe Bwana umetuitia. Mungu, tunakuja kwako Yesu wa Nazareti, tunaomba Bwana uturejeshe kwenye kusudi, tanguliza kusudi lako kwenye maisha yetu na kila iko mahali hapa, iko mahali hapa, kusudi la Bwana, kusudi la Bwana. Ay, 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 ay. Watu wanapona, watu wanakombolewa, watu wanakombolewa. Naona watu wakivuka, naona watu wanavuka, naona watu wanavuka. Mmoja anavuka, anarudi kwenye kusudi, anarudi kwenye kusudi aliyekuwa moja mtu mkubwa. Niliona nyota ya mtu ambayo inang'aa sana, inang'aa sana, inang'aa sana. Yesu anaikomboa hiyo nyota, Yesu anakomboa hiyo nyota, hiyo nyota mashariki. Yesu alikuita, lakini shetani ameua. Lakini leo Bwana anarejesha hiyo nyota, Bwana anarejesha, anarejesha. Hata kama ulidharaulika, Bwana anarejesha. Ay, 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 ay. Kusudi la Bwana, kusudi la Bwana, kusudi la Bwana linatimia, linasimama kwenye maisha yako. Ay, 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 ay. Naona watu wanavuka, watu wanakombolewa, watu wanarudishwa kwenye kusudi la Bwana. Unarejea, unarejea, huyo anarejea, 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 anarejea. Alikata kusudi, lakini Bwana anamrejesha. Rejea, rejea, njoo, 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 njoo. Rapakora, rikandarabakora, rekorowaseke, repokorowasia, andarabakora, omokora masaka, kusudi la Bwana. Huyo anarejea, huyo anarejea, anarejea kwenye kusudi la Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unarejea, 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 unarejea. Ay, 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 ay. Wanarejea, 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 wanarejea. Wanarejea. Walilia muda mrefu, walilia muda mrefu. Bwana anarejesha kwa damu ya Yesu. Yes. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Umelia muda mrefu, lakini Bwana yuko mahali. Anarejea, anarejea kwenye nafasi ambayo ulipoteza, ambayo ulipoteza. Kuna watu ambao wanapanguliwa kwenye maisha yako.
Anabadilisha kusudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kusudi la Bwana linarejea, inarejea, imebadilishiwa. Kusudi la Bwana linarejea, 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 linarejea. Yapasaka, likorobasaka, yapasaka, likokokoroboko, likandaraboko, rapapapapapa, likokokoroboko. Kusudi la Bwana linarejea ndani yako, kusudi la Bwana linarejea, linarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kusudi la Bwana linarejea ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes. Yes. Kusudi la Bwana lirejea ndani yako. Kusudi la Bwana linarejea ndani yako kwa jina la Yesu. Naita kusudi la Bwana, hautakaa nje ya kusudi la Bwana tena. Hautakaa nje ya kusudi la Bwana. Kusudi la Bwana litarudi ndani yako tena. Baraka masaka, likanarabakora. Kusudi la Bwana ndani yako. Kusudi la Bwana. Shetani alichelewesha kusudi lako. Kusudi achia sasa, anaachia sasa kusudi lake. Kusudi la Bwana lirejee ndani yako. Yes. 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 Walichokuwa wanapinga ndani yako, kusudi la Mungu, kusudi la Mungu, kusudi la Mungu, nguvu za giza, nguvu za giza, achia msichana huyu haraka, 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 achia, haraka, achia, haraka, achia kusudi alilobeba, kusudi alilobeba litatimia kwa jina la Yesu, litatimia kwa jina la Yesu, litatimia kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu ndani yake, ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Kusudi la Bwana likatokea kwenye maisha yako, likatimia kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Yes. Yes. Endelea tu kuomba, kusudi la Bwana linatokea kwenye maisha yako. Ni kweli ulidharaulika, ni kweli
Mame ndani yako. Kusudi la Bwana, kusudi la Bwana lisizimike ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kusudi la Bwana likasimame kwenye maisha yako, likasimame kwenye maisha yako. Shetani, achia kusudi la binti huyu. Yes, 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 yes.
Ndio, anarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze mpaka kusudi lako limetokea. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze mpaka kusudi la Bwana Baba, mpaka kusudi la Bwana litokea kwenye maisha yako. Umekusudiwa kuwa mwimbaji, usio mwimbaji wa kawaida kama wengine walivyo. Umekusudiwa kuhubiri, usihubiri kama wao. Wewe ni mwombaji, usiombe kama wao, bali uombe kimkakati na ndani ya kusudi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapakora masaka, wazazi wako Mungu awakomboe. Ninaombea familia, ninaombea hizo familia zilizoko nje ya kusudi la Bwana. Mungu rejesha familia, rejesha familia zetu zilizoko nje ya kusudi. Yesu, Yesu, Yesu tunaomba, Yesu tunaomba kwa ajili ya familia. Kumbuka familia zetu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kusudi la Bwana.
Kama ulivyo, bali kusudi la Bwana litatokea kwenye elimu yako. Kuna watu ambao Bwana amewakusudia wamiliki na kutawala kwa damu ya Yesu. Nenda
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kusudi la Bwana linakwenda kusimama kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye ndugu zako, kwa wazazi wako. Kusudi la Bwana linasimama kwenye afya, linasimama kwenye afya. Magonjwa yanatoweka, magonjwa toka, achia, toka, achia, roho za magonjwa, roho za magonjwa, toka, achia, achia watu hawa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, saidie tu, saidie Bwana, msaidie Mungu aliye hai, msaidie, saidie huyu binti anavuka sasa, naona anavuka, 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 hata kwenye masomo unavuka, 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 hata kama umesema maneno gani, hayo maneno, hata kama umesikia habari zako, unavuka sasa kwa damu ya Yesu, unavuka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akakuvushe kwa damu ya Yesu, Mungu akuvushe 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 kwa damu ya Yesu. Uvushwe na nguvu za Bwana, uvushwe na nguvu za Bwana, uvushwe na nguvu za Bwana katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uvushwe na nguvu za Bwana na uwezo wa Bwana uwe juu yako, na Bwana akakuinue kimasomo katika jina la Yesu.
Ndo ashaondoka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndo ashaondoka hivyo. Kwa hiyo labda kama ulikuwa unawajua watu wengi, lakini watu wengi wanaondoka pasipo sisi kujua. Kwa nini? Malango ya elimu
yanawatoa out. Leo tunaenda kushughulikia malango katika jina la Yesu.
Jambo la pili ni lango la 2025. Nenda kafungue lango. Tutaombea mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza 2026.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu shetani akiwahi malango yako ya 2025 akiwawahi, sahau kufanikiwa. Mipango uliyo nayo
haiwezi kavuka kwa sababu malango yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema malango yenu na yawe wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa nini yasifungwe? Kwa sababu Bwana atapitisha vitu vyake.
Na kwenye hayo malango tunaokwenda kuyaombea, tunakwenda kuweka moto.
Hakuna cha shetani kupita kwenye lango la 2025 kunizuru, kuzuru maisha yako, kuzuru mipango uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni mwaka wenu wa mwisho wa masomo, ni lango muhimu sana kwako, ni lango la wewe kufanikiwa, kuanza kuona mwanga wa maisha yako.
Kwa sasa hivi unaweza usione mwanga, lakini nakuombea kwa Mungu aliye hai, kwenye malango haya ya 2025 ukaone mwanga na mwelekeo wa maisha yako. Hakuna kitu kizuri kama kujua ni wapi unapokwenda.
Hakuna kitu kizuri kama hicho.
Haijalishi watu wanakudharau kiasi gani, lakini maadamu unajua ni wapi unapokwenda,
haitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasemwa sana.